The Profile.
Mfahamu Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa 11 aliyeteuliwa akihamisha mizigo kwenye nyumba ya serikali. Kassim Majaliwa alizaliwa mwaka 1960 katika kijiji cha Nandagara, kitongoji cha Nanditi Lideko, wilayani Ruangwa, mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania. Ni mtoto wa sita kuzaliwa kutoka kwa marehemu Mzee Hamisi Majaliwa. Aliishi maisha ya ukiwa baada ya mama yake mzazi Binasa Issa Chikawe kufariki dunia akiwa bado mdogo. Shangazi yake Sharifa ni miongoni mwa walioshiriki malezi yake baada ya kufiwa na mama yake aliyekuwa mke mdogo wa marehemu Mzee Hamisi Majaliwa Hanga. Alifariki dunia katika miaka ya 1990 hivi. Alianza elimu ya msingi mnamo mwaka 1970 katika shule ya msingi Mnacho Ruangwa mkoani Lindi na kuhitimu darasa la saba mnamo mwaka 1976. Mwaka 1977 hadi mwaka 1980 aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kigonsera iliyopo Songea mkoani Ruvuma. Mwaka 1981 hadi mwaka 1983 alisoma na kuhitimu stashahada ya ualimu katika chuo cha ualimu Mtwara. Baadaye alipata fursa ya kujiendeleza kimasomo mnamo mwaka 1994 alipojiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako alitunukiwa shahada ya kwanza ya elimu mwaka 1998 na mwaka 1999 alisoma stashahada ya uzamili katika elimu, yaani Postgraduate Diploma in Education katika chuo kikuu cha Stockholm cha nchini Sweden. Mwaka 1984 hadi mwaka 1986 aliajiriwa kama mwalimu katika halmashauri ya Lindi, na kati ya mwaka 1988 hadi mwaka 2000 aliajiriwa kama mkufunzi katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Mwaka 2001 alikuwa katibu wa chama cha walimu CWT wilaya ya Ruangwa na kufanya mambo mengi ya maendeleo ikiwemo kujenga ofisi ya wilaya, na mwaka 2001 hadi mwaka 2006 alikuwa katibu wa CWT wa mkoa. Mwaka 2006 Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani hadi mwaka 2009. Pia aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Mbali na kufanya kazi katika nafasi mbalimbali serikalini, aliwahi kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Makutopora mkoani Dodoma. Alijitosa kwenye mbio za kuwania ubunge katika jimbo la Ruangwa mwaka 2010 ili kurithi kiti kilichoachwa wazi kufuatia kifo cha mbunge wa wakati huo aliyekuwa akifahamika kama Sigilifridi Selemani Ng'itu. Alifariki dunia usiku wa kuamkia Novemba 2 mwaka 2009. Baada ya hapo, Mheshimiwa Majaliwa aliongoza katika kura za maoni na kupitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwania ubunge, na katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2010 alipata ushindi wa kura 27,671 sawa na asilimia 72.98 dhidi ya Abubakari Kondo wa CUF alipata kura 924 sawa na asilimia 23.8. Na baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge mwaka 2012, Rais Dr. Jakaya Kikwete akamteua kuwa naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, akishughulikia elimu, nafasi aliyodumu nayo hadi Novemba 2015. Na kwenye uchaguzi wa Oktoba 2015, Majaliwa alijitokeza tena kwa mara ya pili na kuongoza kura za maoni ndani ya CCM kwa kupata kura 11,988 dhidi ya kura 2,678 za Bakari Nampenya, na kwenye uchaguzi mkuu aliibuka mshindi kwa kupata kura 31,281 dhidi ya 25,506 za mgombea wa CUF Omar Makota. Baada ya kuapishwa na kuwa mbunge wa awamu ya pili, Dr. John Joseph Magufuli akamteua kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Uteuzi ulitawaliwa na usiri mkubwa, na hilo lilijionyesha wakati bahasha iliyokuwa na barua ya jina lake ilipowasilishwa bungeni na mpambe wa Rais Kanali Mkeremi. Barua hiyo ilikuwa ndani ya bahasha tatu na iliandikwa kwa mkono wa Dr. Magufuli, kwa mujibu wa Spika Job Ndugai. Akisoma barua hiyo, Ndugai alisita mara mbili kutaja jina la waziri mkuu mpya na kusababisha ukumbi wa bunge kulipuka kwa makelele kabla ya kutaja Majaliwa na wabunge kupokea kwa makofi na vifijo. Wakati hayo yakijili bungeni, Mheshimiwa Majaliwa alikuwa katika harakati za kuhamisha vyombo vyake kutoka kwenye nyumba ya serikali kwa kuwa alikuwa amepata nyingine ya shirika la nyumba la taifa NHC baada ya kipindi cha waziri kuisha. Wakati wakiendelea kutoa vyombo katika nyumba hiyo, mmoja wa vijana waliokuwepo aliwasha luninga kwa ajili ya kuangalia bunge, na yeye akasogea karibu, ndipo akamwona spika akitaja jina la Majaliwa kuwa waziri mkuu. Kwa kuwa ni wajibu wa kikatiba wadhifa wa waziri mkuu kuthibitishwa na bunge, Mheshimiwa Majaliwa alipigiwa kura za siri na wabunge 258 kati ya 351 walioshiriki na alipata asilimia 73.5 zilizomfanya kuwa waziri mkuu wa 11 tangu Tanganyika ilipopata uhuru mwaka 1961. Ikumbukwe kuwa waziri wa kwanza alikuwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyedumu kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 1962, na pili alikuwa hayati Rashid Mfaume Kawawa aliyedumu katika nafasi hiyo kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1977. Hayati Edward Moringe Sokoine aliyedumu kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1980 na baadaye mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Cleopa David Msuya alidumu kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1983. Salim Ahmed Salim alidumu kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1985. Joseph Sinde Warioba alidumu kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1990. John Samuel Malecela alidumu kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1994. Frederick Sumaye alidumu kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Edward Ngoyai Lowassa alidumu kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008 na Mizengo Kayanza Peter Pinda alidumu kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2015. Nje ya siasa, Majaliwa ni mwanamichezo aliyekamilika, akiwa mpenzi mkubwa wa soka, mwanachama wa klabu ya Simba na mwalimu wa mchezo huo. Aliwahi kuifundisha timu ya Singida United mwaka 2003 hadi mwaka 2005 alipokuwa akishiriki ligi daraja la kwanza. Alifundisha timu hiyo kabla ya kuachana na hayo kutokana na kukabiliwa na majukumu mbalimbali ya kikazi. Kazi hiyo ya ukocha haikuwa ya kubahatisha, kwani Mheshimiwa Majaliwa anatambuliwa kama kocha mwenye leseni daraja B na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirikisho la Mpira wa Miguu Barani Afrika CAF na ndani ya Bunge kati ya mwaka 2011 hadi mwaka 2015. Alikuwa kocha wa timu ya mpira wa miguu ya Bunge sambamba na sakata la kabumbu akichezea timu ya Bunge na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na juhudi zake katika mchezo wa soka kwa kushirikiana na wadau wa mchezo huo wa soka mkoa wa Lindi, wamewezesha timu ya Namuongo FC kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mwaka 2019-2020, lakini pia ni miongoni mwa viongozi walioleta chachu na hamasa kubwa kuiwezesha timu ya Tanzania Taifa Stars kufuzu na kushiriki kucheza mashindano ya AFCON yatakayoanza Juni mwaka 2019. Historia hii imeandaliwa na Peter Chingole. Msomaji wako ni mimi Given Mashishanga. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa pamoja nasi, endelea kufuatilia Global TV, endelea kukaa karibu pia na social media zetu, Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Next time nataka tuwe na profile ya nani, unaweza ukadrop comment yako hapo chini. Stay watch Global TV.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, naiwahi taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Hey, mwizi!
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
The Profile.